Safari ilianzia Mbeya, the Green City, takriban kilomita 700 tukizitafuta kufika Tunduru. Tulitua katika mji wa Tunduru na asubuhi na mapema safari iliendelea kuelekea katika kijiji kidogo cha Mkasale, ambapo hapo ndipo kazi ya Bwana ikiendelea. Na hapa tunafika katika kijiji cha Mkasale, na hili ndilo kanisa ambalo watumishi wa Bwana wanaendelea kuabudu. Somo maalum tukilipata kutoka kwa mwenyekiti wetu wa jimbo ATAPE Southern Highland Conference, ndugu Moses Masenene. Na baada ya hapo tuliingia katika ibada kuu ikiongozwa na Injinia Bigulube. Na
Ulitungwa na mama mmoja aliyekuwa anaitwa
hapa ndipo ibada inaelekea mwisho kabisa, familia ya watu wa Mungu wakiwa na furaha kwa ugeni huu mkubwa walioweza kupata. Safari haikukomea hapo. Kwa mara nyingine tena mchana tukaelekea katika kituo ambacho wanawake Southern Highland Conference waliweka kituo kwa ajili ya kazi ya utume. Na hapa tunafika.
Ya kwamba tupate ile kama one day church zinavyotengenezwa, juu kuna bati, alafu kuna nguzo tu, alafu chini tuweke rafu ili watu wa Mungu wapate sehemu ya nini ya kusali kwa muda, wakati tunajipanga tena kwa ajili ya kuweza kununua jengo. Tulivyopiga gharama hizo tukapata shilingi 2,200,000. Kwa hiyo tulianza mchakato wa kupiga mbiu huku na huku, lakini kwa neema ya Yesu mpaka sasa tuna shilingi 500,000 kati ya 2,200,000. Kwa hiyo tukipiga mahesabu hapo tumebakiza milioni 1 na ngapi? Na 700,000. Kwa hiyo hilo ni hitaji, ila changamoto ilikuwa ni hapo kwenye kuweka jengo kwa ajili ya wenzetu ambao tayari wataendelea kujifunza hapa na wengine tayari wameshaamini kuendelea kusali hapa na kufungua kazi katika eneo hili. Kwa hiyo ni hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mama Baravuga, kwa heshima yako na chama cha kina mama, idara hii pamoja na mke wangu ni mdau,
Amina.
mimi na familia yangu tutaleta 1,500,000 na Tito Trevor hapa sijamshirikisha ataleta 200,000. Kwa hiyo mkurugenzi, hili limeisha. Naomba tuwasiliane Jumanne, nikifika Mbeya za kwangu utazipata.
Amina.
Za Tito nafikiri pia Jumanne mtazipata.
Amina.
Nataka hilo jengo lisimame hadi liwezekanavyo. Ndani ya wiki 2 jengo liwe tayari. Kwa hiyo kwa maneno hayo, mkurugenzi, Mungu akubariki. Na mnachofanya ni kazi iliyo njema sana, na Mungu atawalipa. Sasa nakuomba tu kwa heshima na taadhima, kesho kwa ratiba utakayoipanga uje utuzindulie ujenzi pale Mkasale. Tutapanga.
Kwamba ujenzi huu umezinduliwa rasmi wa kanisa la Mkasale.
Mwenyekiti mwinjilisti jimbo la Nyanda za Juu Kusini, na yeye atatuambia mradi huu unaanza leo, unatarajia kuisha lini, lakini pia atatuambia jengo hili lina ukubwa kiasi gani, linaweza kuchukua washiriki wangapi, na muundo wake jinsi ulivyo na ofisi, kila kitu. Karibu injinia. Habari ya siku.
Na sasa Njombe njema kabisa.
Habari ya Njombe, mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Unaonaje kufika hapa?
Kwa kweli ni jambo la furaha kama ambavyo mnaweza mkaona kundi kubwa la watu waumini, lakini pia wanakijiji wa Mkasale. Tunamshukuru Mungu ambavyo namna ambavyo jambo lenyewe wamelipokea. Tumepata nasaha, tumepata dua kutoka kwa shehe wa kijiji, tumepata dua kutoka kwa wawakilishi, tumeona kina mama wanachimba msingi, tumeona pia kila mmoja hapa akishiriki katika tukio la leo ambalo ni la furaha. Jengo letu hili hapa lina uwezo wa kuchukua waumini takribani 206 na litakuwa na ofisi mbili pale mbele.
Kuna ofisi kwa ajili ya mchungaji, lakini pia na ofisi moja kwa ajili ya mashemasi na viongozi wengine. Lakini jengo hili pia litakuwa pia tutajenga pia na itakuwa na jengo la kanisa, lakini pia itakuwa na huduma ya choo. Tutajenga na choo yake pale, na choo hii itakuwa na matundu manne, mawili kwa ajili ya jinsia ya kike na mawili kwa jinsia ya kiume. Lakini pia jengo hili tunategemea kwamba tutalikamilisha kabisa likiwa na madirisha yake pamoja na milango. Na mkakati wetu na mpango wetu ni kwamba ifikapo Disemba, kabla ya mkutano mkubwa wa ATAPE wa Nyanda za Juu Kusini, tutakapokwenda katika mkutano huu, jengo hili liwe limeshakamilika.
Amen. Naomba nimuite sasa mjumbe wa kamati kuu ya ATAPE Taifa Bwana Tito Tweve, lakini pia ni mjumbe wa EXCOM ya Nyanda za Juu Kusini. Azungumze, karibu, sogea hapa uzungumze neno fulani. Bwana Tweve, habari ya siku?
Nzuri nzuri mwenyekiti.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Habari za Mbeya?
Kwa kweli nzuri.
Unaweza kuzungumziaje uzoefu wa kutoka Mbeya mpaka kufika Tunduru kilomita karibia 900, na umeona nini kwa ajili ya kazi ya Bwana?
Mimi nadhani ukikaa Mbeya kule uweze ukajua kinachoendelea Mkasale. Mimi nitoe wito tu, mwenye nafasi afike Mkasale. Aje ajionee kazi. Kama ana kiu ya kazi huku lazima itamuongezea hamu ya kufanya kazi. Kwa hiyo popote wanapotusikiliza tuwaalike sana waje Tunduru.
Amina.
Lakini pia sitakuwa mbali na jumbe wa uinjilisti. Tunawasihi na kuwaalika pia kuwa matamanio yetu mwezi wa 12 jengo liwe limefanya nini?
Nimekamilika.
Limekamilika. Sasa haliwezi kukamilika kwa midomo. Lazima hela zipatikane. Lakini nami kama mjumbe wa ESCOM Taifa tutaendelea kupeleka ujumbe huko ili kuweza, kama wataweza kutusapoti watusapoti, ili tukimaliza ili tuhamie lingine, maana huku kazi mbichi kabisa.
Ndio lingine.
Kwa hiyo nashukuru sana mwenyekiti na nikupongeze kwa kufika huku Mkasale, maana wote tumefika siku ya kwanza leo.
Asante sana. Nashukuru sana. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Asante sana Bwana Tito.
Asante sana.
Tunawashukuru sana wadau wote wanachama wa ATAPE ngazi ya jimbo mpaka Tanzania nzima kwa namna ambavyo mnajitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Matarajio yetu kama walivyosema wenzangu ni kuona jengo hili linakamilika kabla ya Disemba. Na linakamilikaje? Ni mimi na wewe kuhusika kwa namna moja ama nyingine. Sadaka yako uliyoahidi pale Njombe, yule mwingine ambaye hajaahidi, ni vizuri kuitoa sasa. Baada ya Kionda Net Event, sasa tuko Mkasale.
Yes.
Baada ya Mkasale tutakuwa na kituo kingine pia. Hatupoi. Mungu awabariki sana.